Wengine wanajiuliza mpaka anapata kisukari, mpaka unapata pressure, unatembea chini ya msongo wa mawazo. Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini? Wengine mnaendaga makaburini kulia kila siku. Kwa nini kaburi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kwenye kaburi hili? Kwa nini nilikataliwa na wazazi? Kwa nini sikukubalika? Kwa nini nilifukuzwa? Kwa nini Mungu alimuua baba yangu? Kwa nini mama yangu alikufa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi sikuwa hivi? Kwa nini? Kwa nini? Na hizo kwa nini ni nyingi, mpaka mtu mweusi pia anajiuliza, kwa nini mimi ni mweusi? Anaamua kwenda kutumia mkorogo, mwisho unakuwa madoadoa. But reposition yourself. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Huyu Yefta alimkaribia Mungu, na miongoni mwa watu ambao walimkaribia Mungu kwa moyo wa unyenyekevu ni Yefta. Akaweka nadhiri wakati fulani juu ya akamwambia Mungu, ukinisaidia nikienda kupigana vita hii na nikashinda, ukanipa jina na heshima, chochote cha kwanza kitakachonilaki kutoka kwenye nyumba yangu nitakutolea. Biblia inasema akaenda kupigana hivyo vita na wana wa Amoni, akashinda ile vita. Alipokuja mlangoni kwake, kitu cha kwanza kilichotokea ni mtoto wake wa kike, binti mmoja wa pekee ambaye hana mtoto mwingine. Na Yefta akapiga yowe akasema, ole wangu, maana nilimwekea Mungu nadhiri. Kwa nadhiri. Yule mtoto wake akamwambia Yefta, kama ulimwekea Mungu nadhiri, mimi ninaikubali nadhiri ya baba yangu. Basi akaenda akampa siku 7 za maombi na kujitakasa. Ndipo akampandisha kwenye mlima, akaenda akampa sadaka ya kuteketezwa. Single girl, only girl, ni Yefta aliyemkaribia Mungu kwa sadaka ya nadhiri. Tunasema juu ya maombi haya tunaposema tunahitimisha na sadaka tarehe 14. Nataka nikwambie ni mahali ambako tunataka kuirejea Jerusalemu yetu. Yefta alikuwa mtu mwenye imani ya maombi wa Mungu na kutoa sadaka za gharama. Na yeye mwenyewe alijua ya kwamba natoka from past to peace. Na kama nataka kutoka from past to peace, ni lazima nitumie maombi, madhabahu na sadaka ili niweze kufika mahali ambako ninaweza nikajirudisha kwenye nafasi ambayo niliipoteza katika nyumba ya baba yangu. Mabibi na mabwana, zipo ndoto ngapi na maono mangapi? Yapo mambo mangapi ya kijamii, nature, msukumo wa mawazo ya watu, misukumo na mihemko ya watu, sheria za organizations mbalimbali, even sheria za nchi na mataifa, jealous na wivu wa wanadamu wanaokuzingira, ambao zaidi ya mara nyingi wamekuondoa kwenye Jerusalemu yako. Nafsi yako yenyewe imekuwa ikinena negative kila mara, hautaweza, haitakwenda mbali. Lakini jioni ya leo ninajua ya kwamba Mungu aliyemuinua Yefta akasimama tena akarudi. Biblia inasema alipomkaribia Mungu ndipo wale watu wakapata matatizo. Mungu akasababisha demand yake. Na kule aliko alikuwa amekaa tobu, anafanya mazoezi, anajifanya kuwa shujaa. Biblia inasema wana wa Amoni wakaenda kuipiga taifa la Israeli. Vita ikatokea juu ya uso wa nchi. Wale waliobaki ambao sio wanaharamu, tuacheni sisi wanaharamu, tuacheni wanaharamu tubaki. Na nakwambia mwanaharamu ana akili kuliko mwana wa ndoa, kama una taarifa sasa. Ndipo Biblia inasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndio. Yes. Kwa hiyo kama umedharauliwa ukaonekana mwanaharamu, ni mwenzangu, ni mwanaharamu mwenzangu.
Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ndio. Unaweza ukaenda kuomba kazi mahali, una kila kitu, unafukuzwa tu, unakataliwa, unaondoka, halafu unajiuliza una balaa. Wamekuona mwanaharamu kwenye hiyo kampuni. Usihangaike. Wewe mwenyewe unaweza ukawa director, na hata wale walioshindwa, yule human resource officer aliyeshindwa kukuajiri akaja kwako kuomba kazi na ukamweka kwenye organization yako. Wanaharamu walioko hapa wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya.